Dini ya Kiislamu nchini wametakiwa kutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kufanya mambo ya heri yanayompendeza Mwenyezi Mungu, yakiwemo ya kusaidia jamii ya wenye uhitaji, wakiwemo watu wasiokuwa na uwezo. Hamisi Suleimani ameandaa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na mratibu wa Umoja wa Maimamu Tanzania Sheikh Juma Nchia wakati akipokea msaada wa vyakula vilivyotolewa kwa kaya 100 na taasisi ya Kiislamu ya Humanity Without Borders ya Uingereza inayosimamiwa na mkurugenzi wa taasisi Abdul Aid ya jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo sasa, maimamu wetu, walimu wetu wa madrasa, dawa zenu katika hichi kipindi zilainishe mioyo ya watu ili kupitia Ramadhani hii watoaji wa misaada wawe wengi. Na leo shirika hili kutoka Uingereza linaweza kutoa futari kwa watu wengi zaidi kama tunavyoona, lakini pia Muislamu mmoja mmoja katika misikiti yetu na katika majumba yetu awe pia na dhamira ya kuweza kutoa msaada katika jamii yake, kwani kama mtu akiweza kusaidia mtu mmoja, wawili, watatu, kesho na kesho kutwa ataweza kusaidia kundi kubwa kama hili.
Kuna makundi ya wakina mama wajane, mayatima na kada nyingine. Kwa kweli tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwafariji ndugu zetu katika hali kama hii ya kuwasaidia, inakuwa ni jambo lenye baraka kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niungane na wenzangu katika kuwatakia kheri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa upande wake, Sharif Suria ameishukuru taasisi hiyo kutoka Uingereza kwa msaada huo wa vyakula ambavyo wananchi hao wanakwenda kuvitumia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Inaangalia namna gani kuwasaidia watu wetu wale wenye hali duni. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali na atuwezeshe tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao huenda utaanza kesho au kesho kutwa vile itakavyokuwa tumetangaziwa. Nachoomba sote tushirikiane katika kusaidia jamii, lakini vile vile tushirikiane katika kuhimizana katika kufanya ibada kikamilifu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Salim Abri Asas na mwenyekiti wa CCM mkoa wa